Majina anaitwa Neema Weston Mwaifunga, ni mwimbaji wa kwaya ya HOSIANA KKKT Liwale, lakini pia ni mwenyekiti wa kwaya ya HOSIANA.
Sadaka yako hiyo. Sekunde 2 wakati mtumishi wa Mungu anakuja madhabahuni ili aimbe nyimbo uweze kutoa sadaka kwa Bwana. Wewe andaa sadaka yako. Wakati huu studio utapiga nyimbo laini kabisa wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Kifupi, napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kuvuka salama mwaka mpya. Hatimaye tumeiona siku ya leo, tupo kwenye tamasha ambalo tumejumuisha makanisa yote katika wilaya yetu ya Liwale.
Asante sana.
Kingine napenda kuzungumzia kuhusiana na kwaya yetu ya HOSIANA, malengo yetu na mipango yetu na namna tulivyofikia. Katika kwaya yetu ya HOSIANA, tangu mwaka jana tulikuwa na malengo ya kutoa audio pamoja na video, lakini Mungu ilimpendeza katika mwaka uliopita, mwaka 2021, tumefanikiwa kutoa audio ambayo tulitoa ilikuwa mwezi wa 8.
Kabla mtumishi wa Mungu hajaanza kuimba,
Na mwezi wa 9 mwanzoni tulifanikiwa kuzindua audio yetu.
nitaomba wale wahudumu wa kitengo cha sadaka,
Lakini sasa hizi mpango wetu ambao tupo nao na ambao unaendelea kufanyika ni swala la kutoa video.
sijui kama itatosha watu wote waje hapa.
Mpaka sasa tumefanikiwa kutoa video, lakini bado hatujamaliza.
Basi nafikiri tutakuwa tunakuja taratibu kabisa hapa.
Tumeanza mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 25 na mpaka leo hii tunaendelea kutoa video.
Sadaka hizi zina maneno ya watu na shida zao. Utakuwa watulivu kabisa, kuwa mwaminifu kabisa katika hili, na Mungu wa mbinguni lazima atafanya.
Lakini audio yetu ina nyimbo 11 na audio hii imebebwa na wimbo ambao unaitwa Nafasi Nyingine.
Hatujawahi kumwona Mungu asifanye. Mungu wetu sisi huwa akaagi kimya.
Wapendwa, nawakaribisheni sana kusikiliza nyimbo zetu.
Tunachosema afanye ndicho anachofanya.
Ni nyimbo ambazo ni nzuri, zinakonga mioyo ya watu kama mwenzangu ameweza kutangulia kusema.
Nitaomba mtumishi wa Mungu mmoja ataenda ataomba kwa sababu ya tendo hili la sadaka.
Ni nyimbo ambazo zinawafariji watu ambao wamevunjika mioyo.
Baada ya maombi hayo, mtumishi wa Mungu ataingia kwenye kuimba nyimbo nzuri kabisa ili sadaka ikaendelee kutoka.
Ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Ni nyimbo ambazo zenye upako mkubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisheni sana kusikiliza hizi nyimbo, lakini pia tutakapofanikiwa kutoa video yetu pia tunawakaribisheni sana.
Na tutamwomba msena welcome, atakuja mara moja mbele ili aweze kuomba kwa sababu ya sadaka.
Lakini mpango ambao bado tupo nao ni mpango wa kutoa video. Endapo tutamaliza mpango wetu wa kutoa video, tuna mpango wa kuja kuzindua albamu yetu ya video ambayo yenyewe itakuwa na nyimbo 10.
Alafu mtumishi wa Mungu atakwenda kutuimbia nyimbo nzuri kabisa. Karibu.
Tuna mpango wa kuzindua video yetu mwezi wa pili, na maana baada ya kumaliza kurekodi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tutazindua.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wetu, tunakushukuru kwa wakati na saa hii ambayo
Jamani, tunajiandaa vyema sana. Ni video ambayo itakuwa ni bomba, itabamba sana. Kwa hiyo tunakaribisheni sana sana sana, lakini pia kwa maombi yenu mtuombee tuweze kufanikisha jambo hili.
watoto wako wa kike na wa kiume tunakuja mbele zako na matoleo haya.
Lengo letu ni kuitangaza injili ya Mungu ili neno la Mungu lizidi kusonga mbele, lisirudi nyuma.
Baba, hivi ndivyo ambavyo Bwana umetubariki. Tunaona vema wewe.
Amina.